Museveni, wewe Museveni ni kama uko na kiburi sana. Jana tulikuambia we have given you 72 hours to release those activists in Uganda. Na huyu Museveni inaonekana ako na kiburi mingi sana. We want to tell you, Museveni, as the people of the Republic of Kenya and as the youth of Kenya, we are saying this: we want you to release those activists with immediate effect. Sisi tunasema kama vijana hatutaki mchezo. Wewe Museveni, ile ujinga unafanya huko Uganda usilete wa Kenya. We are telling you, Museveni, tomorrow, if you do not release those activists, we are giving you 2 hours 45 minutes from Uganda. We want to see those activists in Kenya.
Here.
Failure to which Museveni,
Which
tunaingia hii embassy ya Uganda. Na sisi hatutaki mchezo. We are appealing to the government through the cabinet secretary huyu Murkomen, and we are appealing to all security organs, starting with the cabinet secretary of defense and foreign affairs minister huyu Musalia Mudavadi. We are telling you, talk to Museveni before tomorrow. Talk to Museveni before tomorrow.
need those activists released.
As Kenyans, we are demanding to see those people released. And we are not negotiating with you, Museveni. We are telling you, hiyo ujinga unafanya huko Uganda, usituletee hapa wa Kenya. Sisi hapa Kenya, we have had Moi as president, we have had Kibaki as president, we have had Uhuru as president, we have had Ruto as president. Na wewe Museveni, 40 years down the line, you are still the president of Uganda. So we are telling you kama vijana, kesho, kesho, there is going to be a tsunami. There is going to be a serious, serious protest in this country if you are not going to release activists in Uganda.
Comrade Power,
Power.
Members of the Parliament, I'm Joseph Oduor, Member of Parliament, upcoming Langata. I want to tell Bute Museveni, the most old president, the most incompetent president, and the most foolish president, and the most uncouth president.
Foolish.
You must release the Kenyan citizens who are there, the two who you have arrested.
Bob Njagi.
Those activists must be released as long they are Kenyan citizens. That's why we want to tell the Kenyan government they must take the action because those ones are Kenyan citizens. William Samoei Ruto, CS Murkomen, DCI, and all security agencies, you must take action because you should not have an happy and a good sleep at night, and yet your citizens are being obtained in a foreign country. And failure to that, we as the members, we as the citizens of Kenya, we will occupy the embassy of Uganda and we will ensure that we protest until we show this Museveni that Kenya is not a joke country. We are much sad to hear that our Kenyans, who are our Kenyans, our brothers, who are the citizens of this nation, being obtained by the other president. Why can't you, if they break the law of Uganda, then they should be returned back to their country so that the justice to be done in their country.
Natwa
We are the friend. We need what? If you want the friendship to continue, you Ugandans, if you want the friendship to continue, Museveni, then release. We give you 24 hours to release those people, to release those activists, because that is their work. And we don't fear, we don't have any fear. And we urge the government of Kenya that we will, tomorrow in the morning, we will bring the notice, we will bring the petition to the parliament, we will take the petition to the CS of Interior and other board to help us so that you give us the way forward to occupy the
Ugandan embassy.
Ugandan embassy, because we as Kenya, we don't behave uncouth. We have our caliber, we work with our caliber. Yes.
Yangu ni machache sana Museveni. Mimi hata siwezi ongea Kizungu. Juu kwanza Museveni Kizungu huwezi elewa. Siwezi ongea Kizungu kwa sababu najua Kizungu haukielewi Museveni. Mimi nataka nikwambie kitu moja, Yoweri Kaguta Mzee Museveni. Those activists must be released with an immediate effect. Failure to that, tomorrow saa 4 kama tulikuwa tumepigiwa simu, ule activist na mwenzake wamekuja, wako airport ama wako in whichever ways watatumia kufika Kenya. They must be in Kenya. Kesho saa 4 wanafaa kuwa wako Kenya. Failure to which, we are occupying Ugandan embassy. We need those activists released with an immediate effect. Failure to which, Museveni, ile relationship uko nayo na Kenya tunakata. Tumeona nyumba yako iko hapa hivi Koinange Street, tumeshinda kurepair. Kazi imekushinda, uzee imekuwa mingi kwa akili. Kazi ni kushika watu kuweka ndani, kushika watu kuweka ndani. Sisi mzee, sisi hatuwezi huwezi tuuzia uoga bwana. Huwezi ukatuuzia uoga na tukuogopi. Tunataka wale vijana waachiliwe kwa sababu hao si wanajeshi, they are not soldiers. Huwezi niambia they are prisoners of war, POW, because they are not soldiers, they are activists. Na tunajua activists ako na ruhusa kutembea nchi yoyote as long as this in East African Community. Kama hujui maana East African Community kwa sababu ya masomo yako ni kidogo, tutakuelimisha mzee. Tunataka wale vijana waachiliwe wakuje Kenya. Kama wamefanya crime yoyote, inafaa tu wahukumiwe huku Kenya, wala si kwako huko kwa prison yako. Unajua prison ya Museveni huko ni kama hell. Wale vijana wanapitia bana. Kipchumba Murkomen, hii mambo ya jukwaa la usalama na kuna watu Uganda wanateseka. Usitubebe ujinga bana. Tunataka kesho wewe ndio unatupatia ripoti. Ikifika saa 4:30 kama wale vijana waachiliwa, sisi tutachukua sisi wenyewe kama wananchi, kwa sababu najua uchungu eneo vijana wanapitia huko. Tutachukua hatua na tuta occupy Uganda embassy, na tuwezi ogopa na tutishii uoga. Nataka wale vijana waachiliwe with an immediate effect.